Tuambie sasa goli la Chancha Zawa na leo hii amechukua tena tuzo nyingine. Mbona kama mnaonekana wana Simba mnazikomba hivi?
Yaani kwa sasa hivi inaonekana kwamba timu ambayo inafunga magoli mengi kwa wakati mmoja ni Simba Sports Club. Na kasi ambayo tunaenda nayo sasa hivi ni kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa NBC. Sasa hivi ukisema katika timu bora, Simba sasa hivi ndio timu bora sasa hivi. Ndio timu bora alafu ndio timu ambayo inafunga magoli mengi zaidi. Baya zaidi sasa hivi mtu kama Ahoua sasa hivi ana magoli mangapi? Ana magoli 5. Ina maana kwamba hii ligi ya NBC mtu ambaye anakaa anafunga magoli mengi ni Ahoua, na ndio namba 10 bora sasa hivi kwa Tanzania. Nani huyo? Ni Charles, anaitwa Jean Charles Ahoua. Au unaweza kumuita ha, yani Mchina ha. Jean Charles nani? Ahoua ndio namba 10 bora kwa sasa hivi Tanzania. Alafu ndio anayeongoza kwa goli 5. Yeah.
Bwana mchungaji, kuna vitu ambavyo vina trend sana. Mimi kwa upande wangu nataka tulizungumzie hili ukiwa kama mdau wa soka.
Ah.
Zile picha ambazo zinazidi kutrending kuhusiana na swala zima la Yanga walichokuwa wakifanya katika mchezo dhidi ya Azam Complex pale Chamazi. Nyinyi wana Simba mnasemaje? Kama mdau wa mpira lakini.
Zile bwana zimeonekana, lakini hatujui kwamba ni kina nani walikuwa wanatumia. Ila kama kuna watu walikuwa wanatumia sindano, unaona bana, kwa ajili labda kuna wagonjwa, huwezi kujua. Inawezekana labda ni wagonjwa wanatumia sindano ili labda wapate mwendo. Umeona bana? Kwa hiyo vile vitu kama vimekutwa kwenye vyumba na watu wanatumia, kwa ujumla ni kwamba wao wanaotumia wenyewe wanajua kwamba wanatumia kwa sababu gani. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hivi waliotumia hizo sindano na hizo syringe tulizoziona, Mungu atawaona.
Wanaotumia?
Mungu atawaona. Ina maana kwamba watu wanapiga baada ya half time na baada ya half time na kabla ya mechi watu wanadunga sindano. Hatujajua ni kina nani kwenye vyumba. Yeah.
Kwa hiyo nyinyi kwa upande wenu Mungu atawaona.
Utaona sasa kama mtu anatumia sindano kwenye mechi sasa kuna kazi hapo.
Bwana mchungaji, ulikuwa na furaha gani baada ya dakika 90 mchezo ule kumalizika?
Furaha yangu ni ile ile kwamba naona ubingwa unakaribia. Mabingwa wapya NBC wanakaribia. Baya zaidi wachezaji mmoja mmoja wanaonyesha wana kitu. Nimeona namba 3 sasa hivi ya ndugu yangu mwenzetu, Mtanzania mwenzetu Shabalala, kuna kazi. Yaani afanye kazi kweli kweli. Maana yake kwamba ile namba sasa hivi ile wachezaji walioko, mchezaji kama huyu nani huyu anaitwa Valentine Naum. Hii namba sasa hivi ya mzawa inataka kupotea. Namba ya mzawa inataka kufanya nini? Inataka kupotea. Na tumeenda mbali zaidi tukasema hivi ndugu yetu Shabalala, ina maana namba ndio inaondoka hivyo. Namba inaondoka kwa sababu kijana tunavyomuona ni mwepesi. Kijana ana spidi. Yaani ana vitu viwili, mwepesi ana spidi. Vitu hivi viwili. Kwa hiyo kwa ndugu yetu Shabalala kuna kazi kubwa. Mungu atusaidie ili kijana wetu Mtanzania aweze kupata nini? Aweze kupata namba. Lakini naiona kama namba inasema bye bye ya ndugu yetu Shabalala.
Kutoka kwenye gepu la alama 5 mpaka sasa hivi zimebaki gepu la
Tulishasema mapema, acha hizo mbili. Isingekuwa Kayoko sasa hivi sisi tungekuwa tunaongoza sisi kwa pointi 5 juu. Sikiza mahesabu hayo. Yaani maana yake Kayoko yeye ndio inasababisha hali hii.
M2hesabie zilikuwa zinakujaje?
Narudia. Iko hivi, mechi ya Kayoko mpaka sasa hivi kwa ameshaacha pointi 3 Yanga Afrika. Mechi ya pili wale jamaa wale Geita wale. Ile goli ambayo ilirudishwa kwa mikono, Diarra ilirudishwa kwa mikono, ile ilikuwa goli lile. Zingekuwa ngapi hizo? Zingekuwa 6.
Hiyo akinigoa.
Ya Kengodi. Na hii ya juzi ya jana iliyofungwa na nani? Na Azam zingekuwa 9. Kwa hiyo Yanga sasa hivi kwa nafasi ngapi? Ya 5. Kwa hiyo sasa angalia sasa Mungu anafanya mambo ya ajabu. Pamoja na hayo, haki ikaonekana juzi. Na bado wale shughuli bado inaendelea. Wale akina babu nani? Babu Aucho na akina Azizi, Babu Chama, umri wao sasa hivi ushawatupa. Kwa hiyo sasa hivi hawezi kuwa na kipya zaidi. Timu ambayo inaimarika kwa kasi, ambayo inaonekana inakuja kuleta matunda kwenye nchi hii ni Simba Sports Club. Kama leo tumeona hapo. Ni wachezaji wanacheza kwa kurelax, sio kutumia nguvu kutokana na age walionayo. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wanazidi kudrop. Walikuwa juu wanazidi kushuka. Sio kushuka kwa sababu eti hawajui mpira. Wanashuka wachezaji viwango mmoja mmoja. Ndio maana sasa hivi wanastruggle hata kupata goli moja. Kila yaani mechi za kawaida, angalia walicheza na KMC. Walipata goli moja kwa shida, alafu wakaemea kipindi cha pili. Leo umeona tunavyojipigia sisi. Tunapiga wala hatuna shida yoyote. Hii ndio Simba Sports Club.
Kaji vipi bwana? Kwema?
Sema Mungu ni mwema sana.
Mzima?
Tunashukuru Mungu mechi imeisha salama. Aliyestahili kubondwa amebondwa vya kutosha. Yeah.
Bwana, dakika 90 nimeshuhudia mnyama Simba Lunyas na chuma zake 4 za kutosha.
Yeah.
4G imesimama. Tuambie hapo mnaonaje wana Simba?
Sisi kama tulivyokuwa tumezungumza, Simba mwaka huu ndio mabingwa wapya wa NBC. Mabingwa wapya, mbaya zaidi kwamba leo mtu kaadhibiwa kutokana na ubora, sio mambo ya kubeba bebwa. Yaani sisi tumeshinda leo kwa sababu ya ubora. Timu yetu ni bora na inazidi kuimarika siku inavyozidi kwenda.
Bado kuna watu wanabeba.
Yeah, kuna watu wanabebwa.
Kina nani hao?
Wanajulikana wanaobebwa ambao wanashinda magoli moja moja kwa tabu. Sisi mechi leo, yaani wana struggle sana kupata goli moja. Kwa hiyo sisi mechi zetu ukija upande wa Simba utapata raha.
Ukija?
Ukija kuangalia mechi zetu utapata sawa, utapata raha. Unaona mechi ya leo.
Tumeshinda kwa uweza, sio kwa ajili ya kubebwa. Ya.